Like father like son, kama baba kama mtoto. Mimi naitwa Jan G's, man of the match, toto dogo ananiita baba. Bana, of course moja ya history ambayo imeandikwa kwa usiku wa kuamkia leo hapa naiongelea jana ni performance ya Diamond Platnumz ambayo ameifanya kwenye uzinduzi wa Amani Complex ambao kwa sasa hivi unaitwa New Amani Complex ambao uko pale Zanzibar. And by the way, kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo vimeendelea, lakini show ya Diamond Platnumz ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeteka hisia za watu wengi sana. By the way, Diamond aliperform show ambao ni nzuri, watu wengi wamemsifia katika upande wao kulingana na kile ambacho wamekiona. Kiukweli aliua sana, alipiga show fulani hivi ambayo ilikuwa ina historia ndani yake, jinsi alivyoingia, performance alivyoziarrange, watu walivyokuwa wanapokea, jinsi ambavyo ametoka pale, kuna namna ambavyo imekuwa ni ya kitofauti sana. So tunajua kuna watu wengi sana wamempongeza, kuna watu wengine pia kutoka sehemu mbalimbali wameiangalia show, wameweka maneno yao kutokana na kile ambacho wamekiona. So Haji Sunday Manara El Bugatti, ambaye pia tunajua ni rafiki mkubwa wa Diamond Platnumz, na yeye ameweka neno bwana kuhusiana na show ambayo ameifanya ndugu yake. Hapa namuongelea Simba la Masimba Dangote, Diamond Platnumz. By the way, ameposti clip ambayo ilikuwa inaonyesha show ya Diamond Platnumz akiwa na perform katika usiku huo wa jana.
Onyesheni onyesheni wajani, alafu kwa pamoja tupeleke kushoto, kulia, kushoto, kulia, usishushe hapo hapo, tunaimba nyimbo kwa pamoja. Mbengo tu Zanzibar sema eh, sema oh, sema oh, sema oh, oh oh oh, sema Useni, sema Mwinyi, I love you. Basi macho yake mtaratibu, sema basi macho yake mtaratibu, macho ya aibu, kosa kujaribu ila kidogo umbo lake karibu, mwenye maradhi yalonitibu, nafsi yangu karibu, bado namkumbuka sana alonifanya nani mtapokea, lakini atakujali ujali Zanzibar alonifanya silali jokali nitafute tukangani na wala kujali ojali sina tamupata wapi Zanzibar, tamupata wapi, tamupata wapi? Oh, eh, basi
Baada ya kuposti clip hiyo hapo ameandika ujumbe huu hapa. Anakuambia kwamba ni vile tu lazima wengine wawepo, but nchi hii ina tunu moja kuu kwenye sanaa ya muziki, ni alama ya muziki wetu, ni star kweli kweli. Kwangu mimi hii ndio show kubwa zaidi kuwahi kutokea East Africa kwa mwaka huu. Ndio Concept Heavy 2023 imefanywa na artist mkubwa katika tukio kubwa. Huyu ndio legend wa muda wote wa muziki huu wa sasa hapa Bongo. Haijalishi ni rafiki yangu au la, lakini toka nizaliwe sijawahi kuona show kama hii katika ardhi yetu. Bana, hayo ndio maneno ya El Bugatti ambayo ameandika. Hakumaliza tu hapo, baadaye akaweka NMB. Ukiniona natuma wimbo wake mpya wa Twiga wa Taifa. Akaweka kidogo mchombezo hapo, Twiga wa Taifa. Huyo inawezekana kabisa ni Bimdada Zaylisa, kipenzi cha El Bugatti Haji Sunday Manara. So hayo ndio maneno ambayo ameandika Haji Sunday Manara kulingana na kile ambacho amekifanya Diamond Platnumz kwenye uzinduzi wa uwanja wa New Amani Complex ambao uko pale Zanzibar. And by the way, jana mechi ambazo zilipigwa pale katika ufunguzi huo ilikuwa kati ya Zanzibar Heroes pamoja na Kilimanjaro Stars. So walitoka bila kufungana, ushindani ulikuwa mzuri sana, lakini watu wengi ambao wamefika pale wameusifia pia uwanja kulingana na maboresho ambayo yamefanywa.
Na Dr. Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar. Bana, hayo ni machache kutoka kwa El Bugatti. Wewe binafsi pia unaweza kuwa na komenti yako kulingana na kile ambacho amekifanya Simba la Masimba Dangote Diamond Platnumz kwenye usiku wa kuamkia leo, kulingana na show ambayo ameiweka pale. History imeandikwa kweli au wewe una komenti gani juu ya kile ambacho amekifanya Diamond Platnumz? By the way, hii ni Manara TV. Kama bado huja subscribe, subscribe, lakini pia tufollow pale Instagram kama Manara TV underscore. Tutakuwa umetisha sana kwa habari za michezo, burudani, siasa na matukio mengi ambayo yanaihusu jamii. Hapa ndio sehemu yake. Mimi naitwa Jan G's, man of the match, watoto dogo wananiita baba. Ukipenda niite taa ya mtaa. See you until next time. Don't go anywhere. Rap.
Alafu pamoja tupeleke kushoto, kulia, kushoto.